Shida kubwa. Tunaanza, tunakwenda kwenye kikao cha retreat. Tukitoka tutakwenda kila wilaya, kila wasipotusikiliza tutaitisha maandamano nchi hii. Hata mtoto mdogo atatoka nje siku hiyo. Hakuna kata wala kijiji ambacho hakitatoka nje, na kitawaka vibaya sana. Narudia, Watanzania wamechoka kuongozwa kwa mabavu, wanataka katiba. Samia usikie, tulikuonya wakati wa uchaguzi, tunarudia. Watanzania wanataka katiba. Nchi sio mali yako, mali yetu sote. Hakuna mtu aliyealikwa hapa na barua. Uongo kweli? Tumezaliwa hapa kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Unavokula vizuri na sisi tunataka tule vizuri. Nani hataki kuendesha gari zuri hapa? Naambiwa oh, maisha mazuri mtayapata. Nyie Waislamu mnaambiwa wapi kule? Peponi. Kule tutakapokutana na mahuru raini kwenye pepo ya Firdaus, si ndio? Tunaanzia hapa kwanza kula maisha mazuri hapa. Hapa chini hapa. Ndio maana Mungu katupa gesi, katupa dhahabu. Tuanze kula raha hapa, tukaimalizie kule peponi. Hao wanaokuambia maisha mazuri utayakuta kule, yeye anaendesha VX. Wewe upendi VX wewe? Viongozi wa dini, wafundisheni watu vyema kwamba maisha mazuri tunayaanzia duniani hapa. Kila mtu alale pazuri, atibiwe vizuri, aendeshe gari. Mimi nayapenda, wewe? Nani hapendi maisha mazuri hapa? Nani? Nani hapendi kulala pazuri hapa? Nani anapenda kula dagaa kila siku? Wote tunapenda samaki. Uongo kweli? Nyagwa na wadhalimu hao wanaoongoza nchi. Uongo kweli? Na sisi tumekuja kuomba mtuunge mkono. Wangapi mko tayari kwa kazi hiyo? Wote kabisa. Hebu nyosha mwandishi wa habari aone. Kilwa, wangapi wako tayari kusafiri na sisi kwenye mapambano haya? Wote. Wote. Peoples. Haitoshi. Peoples. Kilwa peoples. Hakuna. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nimefurahi kuzungumza na nyie. Mapambano yanaendelea. Asanteni sana.